Muda umekwisha, raundi ya pili imeisha, tunaanza kutoa hukumu. Picha zikaletwa mbele. Oya, futa jasho, unaonekana kama umenyeshewa peke yako. Inaonekana nyie hamna uoga hata kidogo, hamjali ni nani atapita na ni nani atashindwa. Chonki akamwambia ndio maana wanakuita kiboti. Hukumu zikaanza kutolewa na majaji. Mchoraji namba 52 umepata kura 25 nyekundu, kwa hiyo umepita. Mchoraji namba 39 umepata kura 29 nyekundu na wewe umepita. Mchoraji namba 16 umepata kura 20 za blue, kwa hiyo umefeli. Mchoraji namba 15 umepata kura 20 za blue, maana yake umeshindwa. Watu wengi sana wakatolewa mpaka wengine wanalia na wengine wakapita. Grand Prince Yamiyonga akasema picha mbili za mwisho zimelingana ambazo zote zimepata kura 27. Ili kubainisha nafasi ya kwanza na ya pili, majaji wakuu watapiga kura upya kati ya namba hizo za wachoraji kati ya 24 na 32. Karibu kuitazama episodi ya 6 na mimi ni msimuliaji wako Alchemy Kestana. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook, natumia Alchemy Kestana. Chonki na mchoraji wa mizuka wakaitwa mbele kwa sababu michoro yao imelingana kwenye kura za majaji. Grand Prince Yamiyonga akawaambia matokeo yatategemea na majibu yenu, kwa hiyo hakikisha unakuwa na busara unapojibu. Nitaanza na mchoraji namba 24. Kwa nini katika picha hii kuna milima peke yake na hakuna mito? Akasema sehemu zilizoachwa wazi zinamaanisha maji. Narudi kwako mchoraji namba 32. Bila shaka huu ni mchoro wa Sansua, lakini lengo sio kuonyesha uzuri wake. Kwa kawaida miamba huwakilishwa kwa kutumia nafasi nyeupe iliyo wazi, lakini wewe umepaka rangi nyeusi. Je, sababu yako ni ipi? Au ni kuonyesha uwezo wako wa kupaka rangi kwenye miamba? Chonkia yuko kimya. Chowonu wako mwezi utafunga mdomo wako kwa muda gani? Lazima utakuwa na sababu ya kuchora hivyo. Kwa hiyo ongea, ni kwa nini umepaka rangi nyeusi kwenye miamba? Chonkia akasema nimechora kwa rangi nyeusi kama nilivyoiona kwa mara ya kwanza. Yamiyonga akamuuliza unamaanisha nini kusema hivyo? Chonkia akasema nilipokuwa mdogo nilikuwa kipofu na nilitegemea sauti kuona rangi na umbo. Watu huko pembeni wanasema haiwezekani bwana, huo ni uongo bwana. Chonkia akaendelea kusema sauti ya mti unaotiririka ilikuwa nyeupe na sauti ya miguu kwenye mitaa yenye kokoto ilikuwa ya manjano. Pia sauti ya upepo uliokuwa ukipeperusha majani ilikuwa ya bluu. Mwaka mmoja nilipofumbua macho yangu ilikuwa siku ambayo mvua ilinyesha kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu katika nchi hii. Mlima wa Inuwanga ambao niliona siku hiyo ulikuwa mweusi kama wino. Wingi wa mlima wa Inuwang ni mawe, na nilikuwa nikichora miamba ya mvua kwenye miamba ambayo niliiona na nikahisi kwa mara ya kwanza ni mawe meusi kama wino. Ulikuwa uoni? Inawezekanaje? Sasa tuambie ulikuwa unamaanisha nini katika huu mchoro? Chonkia akasema mchoro huo unahusu kijana ambaye sijui sura yake. Alichuma matunda na mimi wakati ambapo nilikuwa siwezi kuona. Ninamkumbuka sana, ndio maana ya mchoro huo. Grand Prince Yamiyonga akamwambia naelewa hadithi yako, lakini ni ngumu kuita Sansua na hatuwezi kujadili sifa za msanii. Hata hivyo uwezo wako wa uchoraji wa kutumia brush na wino ni wa kushangaza. Yara analikumbuka vizuri ile tukio la kwenda kuiba matunda na anazidi kupata uhakika kuwa huyu ndiye yule binti ambaye anamtafuta. Grand Prince Yamiyonga anasema kwanza nimejifunza tena kuhusu Sansua baada ya kusikia kwamba mchoraji aliona nafasi tupu kama maji, hivyo hakuna haja ya kuchora vyanzo vya maji. Inaonekana ni upumbavu kiasi, lakini ni mazingira ya kishairi na inaonyesha nia na hadithi ya mchoro wa kisomi. Kwa ufupi ni kazi nzuri. Kazi ya mchoraji namba 32 amefanikiwa kunasa uzuri wa maumbile katika frame moja na kuwasilisha ukubwa wa milima kwa ustadi wa ajabu wa brashi. Hivyo nimeguswa na ujasiri na uimara wa mchoraji kupaka rangi nyeusi miamba ambayo kwa kawaida huachwa wazi. Nyote inueni vigae vyenu juu. Wote wakainua, lakini Chowonwo ni kama anasita. Mwisho hakuwa na budi, ikabidi ainue ili asionekane mkaidi. Chonkia akafurahi kwelikweli kuona amepita. Grand Prince Yamyong akasema mchoraji wa mizuka pamoja na mchoraji Chonki mtaenda raundi ya tatu. Kwa Chonki na marafiki zake ni furaha iliyoje. Haramu kwenye moyo wake anasema Chonki ni lazima ushinde. Nawapongeza nyote ambao mmeingia raundi ya tatu. Macho yangu na masikio yangu nafarijika kuona mkichora. Raundi ya tatu itakamilika kesho kufikia mchana. Kwa hiyo leo nendeni mkapumzike. Majira ya usiku Grand Prince Yamyong yuko anaangalia baadhi ya michoro. Gopira akamwambia leo zimetumika karatasi zaidi ya 300, lakini bado tunazo karatasi za kutosha. Baada ya muda akatembelewa na Han, akamuuliza Grand Prince, je, umegundua kuwa Chonki sio chochote ila ni mwigaji wa kazi za Sochondo? Grand Prince akasema ndio, nimeona. Ndio maana nilijaribu kumferisha raundi ya kwanza. Han akasema kusema kweli, baba yake alikuwa rafiki yangu na alikuwa nafasi ya juu katika ofisi ya wachoraji. Nini? Ina maana mchoraji Onga alikuwa katika ofisi ya uchoraji? Ndio mtukufu, anaitwa Ongeoni, mtu aliyechora mchoro wa kifalme ambao uliungua. Grand Prince Yamyonga analikumbuka vizuri lile tukio na anamjua vizuri mtu aliyechomaga ile picha ya kifalme. Hani akaendelea kusema na uhakika uliona vipepeo wakitoa juu ya mchoro. Hiyo inamaanisha Chonkia na nguvu za kimiungu na mfalme anamtafuta. Pia anaweza kutimiza matakwa ya mfalme ya muda mrefu ya kurejesha picha ya kifalme. Mwisho tumempata. Tunarudi huku watu wako wanapata msosi. Mchoraji wa mizimu akasema ilikuwa ngumu lakini umeweza. Chonkia akasema asante. Na angalia mbele ukiwa unachora, lakini usilie ukiwa utashindwa. Baada ya muda Grand Prince Yamyonga akaja kujumuika nao.
Akawaambia mkusanyiko ulikuwa una maana kwenu nyote kwa sababu mlionyesha ujuzi mkubwa kwa muda mfupi. Tusahau shida za leo kwa kupiga urabu. Chayanga akamuuliza Grand Prince, ni zawadi gani utaitoa kama mtu atashinda nafasi ya kwanza? Akasema nimesahau kusema kitu cha muhimu. Mtukufu, je, unakubali ombi? Nimesikia unakubali ombi kwa atakayeshinda nafasi ya kwanza. Grand Prince akauliza ombi lako ni lipi? Chonki akafikiria kisha akasema hapana, sina la kusema. Grand Prince akasema nimeshaelewa, ni kuhusu mchoro wako wa vipepeo. Vipepeo wazuri wenye mabawa, walikuwa na macho meusi. Chonki akasema mimi nakumbuka vipepeo niliowaona nilipofumbua macho yangu kwa mara ya kwanza, ndio maana nikachora hivyo. Baada ya hapo Grand Prince Amiong akamchukua binti pembeni, akamuuliza wewe ndio nega kazi za Sochondo? Chonki akasema hapana, unamaanisha nini kusema hivyo? Yamiong akasema vipepeo wa Sochondo na vipepeo uliowachora leo ni kazi ambazo zinaonekana zimechorwa na mtu mmoja. Hakuna mtu anaweza kuchora kipepeo kwa namna ile ile eti kisa ana uwezo. Umeiga kutoka tawala ya Yeoni, ndio maana mtindo wako unavutia kwa uchoraji wako wa hali ya juu. Lakini je, uchoraji wako una nguvu za kimiungu? Kwa kuzingatia kanuni na njia za uchoraji, mtu atawezaje kutofautisha kazi ya Sochondo na kazi yako? Achana na kanuni hizo, ni lazima uondoe mambo ya kawaida ili kupata roho ya kimungu katika mchoro. Watu hawaguswi na uwezo wa kipekee wa kuchora, bali wanasogezwa na usafi wa mchoraji unaokuwa ukichanua kwenye karatasi. Mtukufu, nilitumia ujuzi wangu tu ili kujipatia riziki. Je, ni kosa kufanya hivyo? Ndio. Unapoteza kipaji chako. Kisha akaondoka zake moja kwa moja mpaka kwa Grand Prince Juyang. Grand Prince Juyang akakonyezana na Anyong, naye akaanza kusema ukaribu wa mfalme hutia shauku moyoni mwangu na kunifanya nitamani Crown Prince angekuwa nasi hapa kushiriki furaha ya wakati huu. Sikufikiria mtu kama wewe ungekuja kujichanganya na sisi. Mtumishi mmoja akasema angalia unachokisema, kana kwamba hujui tukio la aibu lililomkuta Crown Prince. Anyong akasema ningewezaje kutokujua? Hilo ndilo hasa linanihusu. Yeye ni mgonjwa sana na hana mke. Huenda tunapaswa kupendekeza kwa mtukufu mfalme atangaze rasmi mrithi wa kiti, au unasemaje Grand Prince Amiong? Mtu mwingine akasema Crown Prince tayari ameshalipuuzia swala hilo, kwa hiyo halina haja ya kuongelewa. Grand Prince Juyang akasema inatosha, naomba msamaha kwa kukufanya usijisikie vyema. Tumalize karamu ya usiku huu na tuzungumze kama ndugu wawili kwa muda mfupi. Hong Chonki, unafikiri nitavumilia ujinga wako mpaka lini? Unajua ile ni sehemu gani? Chonki akasema ndio, ni Manjukioni. Kusanyiko la Manjukioni lilikuwa likijumuisha wachoraji, na mimi pia ni mchoraji headmaster. Kwani kuna kosa mchoraji kuhudhuria sehemu kama ile? Headmaster akasema Hongeoni alikuwa njia sawa. Alifikiri kila kitu kitabadilika ikiwa angekuwa mchoraji bora zaidi, lakini angalia kilichotokea. Bado huelewi hata baada ya kuona kila kitu. Sielewi, kwani ni kitu gani kilimkuta baba? Nitajua kama utaniambia. Acha kuniuliza maswali na ukubali kushindwa raundi ya tatu. Kwa hasira Chonki akaondoka na kuja kukaa kwenye zizi, huku anakumbuka maneno aliyoambiwa na Grand Prince Amiong. Anasema headmaster, wewe hujui tu kitu ambacho natakiwa kukifanya. Kama tunavyojua ni masuala mazima ya afya ya mzee wake. Je, kuna kitu chochote unataka tuzungumze? Wanasema farasi mzee bado anatamani kuzurura kwa uhuru na askari mzee bado anatamani kupigana. Farasi mzee bado ana nguvu za safari ndefu na malengo ya mtu hayachakai kwa kuzeeka. Kwa nchi ambayo bado haijafikisha miaka 100 huishi kwa maelfu zaidi ya hayo. Mtu kama Crown Prince hawezi kufaa. Unajaribu kusema nini? Unamaanisha kwamba tunapaswa kumuunga mkono Crown Prince na kuimarisha kiti cha enzi? Si ndio hicho unachomaanisha? Unajua nilipotoa alama hii? Hapana, sijui. Nilipata kutoka vita ya kaskazini. Ninaweza kuishi au kufa, lakini kila wakati ni bora kulinda jukumu la kifalme na heshima. Lakini angalia unavyoishi na jinsi ninavyoishi. Ni lipi lengo la mkusanyiko wa wachoraji kwetu wakati bado haujafika? Na farasi anaweza kungoja kwenye zizi, lakini mara tu wakati unapofika huokoa pumzi yake. Muda wa kutawala nchi bado ni wa matumaini. Yuri, simama na mimi. Crown Prince hawezi kupona leo wala kesho. Je, mtu aliye dhaifu anawezaje kuwa msingi wa taifa? Crown Prince, unavuka mipaka. Kama watu wengine wakikusikia watafikiri ana ugonjwa hatari. Nataka nikuulize kitu kimoja. Mfalme aliyepita babu yetu alikuwa msaliti? Nijibu. Kwa hasira Grand Prince Juyang akasimama na kuondoka baada ya kukosa majibu. Lakini huenda ndio ukawa mpango wa kumshawishi Grand Prince Amiong aungane nao kama Anyong alivyosema katika episodi zilizopita. Tukiachana na hayo, inaonekana mazungumzo yao walikuwa wakisikilizwa na mtu huyo sio mwingine bali ni askari mkuu wa kifalme. Akaweka ujumbe kwa njiwa na kuutuma, lakini njiwa huyo hakufika mbali, akapigwa mshale na Moyang. Ujumbe ule akauleta mpaka kwa Haram na akamwambia Grand Prince Juyang alikutana kwa asiri na Grand Prince Amiong na alikuwa akijaribu kumshawishi aungane naye. Pia hiyo ilikuwa ni barua aliyotuma mlinzi mkuu wa kifalme. Haram akasema hilo ni swala la muda tu kwa mtu aliyehusika na kifo cha baba yangu. Chukua barua hii na ukaitume kwa Juyang. Hapa tunaona mtu mmoja akiingia na kuwagusa walinzi chap, kisha anarusha kitu na kuondoka. Inaonekana ule ujumbe umefika kwa Grand Prince Juyang na akawa amekasirika sana. Inaonekana Grand Prince ana hasira na anasema mimi ni mchoraji wa kuiga. Na Headmaster Choi anahofia kama nikija kujitambua kama mchoraji nitakuja kuwa kichaa kama baba yangu.
Muda wote anakaa na hasira juu yangu. Hata kama nikikubali kushindwa kwenye mashindano, itakuwaje kuhusu baba yangu? Ikiwa umedhamiria unachotaka kufanya, fanya. Tayari Haram kafika hapa. Akamwambia umenivunja moyo. Uliapa kuweka ndoto zako zote na maisha yako yote. Mwisho unakata tamaa kirahisi. Chonki akauliza, unajua nini kuhusu mimi? Na kwa nini uongee maneno kama hayo kwangu? Wakati nimejiunga kwenye kusanyiko hilo ili nipate dawa kwa ajili ya baba yangu ambaye ni mgonjwa. Sitaki kumsumbua Headmaster Choi kwa sababu amekuwa mkarimu kwenye maisha yangu yote pamoja na familia ya chuo cha Bengyu. Kwa hiyo nimeingia kwenye shindano hili ili kumaliza matatizo yangu mwenyewe bila kumsumbua mtu. Lakini Headmaster Choi ananiambia eti nikate tamaa. Nini nifanye? Au wewe ungefanya nini kama ungekuwa upande wangu? Sijui, lakini kila yaliyotokea kwako ni ngumu kuyamudu. Sio makosa yako, kwa hiyo usijilaumu. Baadaye hapo akaja sehemu waliowahi kuja kipindi walipokuwa watoto, na leo wamekuja hapa wakiwa ni watu wazima. Kila mmoja ana hisia kubwa kwa mwenzake kwa kipindi chote walichopotezana na kukaa bila kujuana, lakini kusanyiko la wachoraji wa Manjikioni limeweza kuwakutanisha tena na upendo wao bado uko pale pale, lakini wakiwa wanabadilishana mambo ya hapa na pale ya utaratibu, alama ya kipepeo shingoni kwa Haramu inaanza kutoweka na anaanza kupata maumivu makali. Kama tunavyojua, hali hii kile inapomtokea nafsi ya shetani inaamka. Hapo anakuwa sio Haram tena, bali anakuwa pepo Haram, na hapo hapo anajikuta akiwa katika ushawishi mkubwa kati yake yeye na shetani. Kwa bahati nzuri, pepo hilo alikuweza kupata nguvu ya kujidhihirisha na Haram anajikuta akiwa na uoga mkubwa sana. Akamwambia Chonki, mimi sio yule kijana unayemtafuta, kwa hiyo sahau kumuhusu. Baada ya Chonki kurudi nyumbani, usingizi haupandi. Anajiuliza ni kitu gani kinaendelea, na sio yeye tu, na wengine bado wanakosa usingizi kwa sababu wanazozijua wenyewe. Asubuhi na mapema watu wanawasili ili kumaliza raundi ya tatu. Gopira akawaambia washiriki wataunganishwa kwa makundi ili kuchora mchoro wenye mashindano. Mchoraji wa mizimu ambaye alikuwa mshindi wa kwanza katika raundi ya pili atapewa nafasi ya kumteua mpinzani wake, na mwamba hakusita akamchagua Chonki. Gopira akasema mchoraji Chonki pamoja na mchoraji wa mizimu mtakamilisha raundi hii, na sasa tunaenda kuanza raundi ya tatu. Na Gangeon akamchagua Monki, alafu Cheojiong akaenda na Chayang. Watashindana wenyewe. Ikumbuka hawa ni marafiki na wanatoka chuo kimoja. Maelekezo ya raundi ya tatu yanasema machipuo yameleta hewa ya uvuguvugu, majani yamejaa kijani kibichi. Tukipita kwa kasi katika njia ya maua, manukato yake hubaki yakifuatana na kwato za farasi. Grand Prince Amionga akawaambia kwa mujibu na maelekezo waliopewa, mchoro utakao kuwa wa kipekee utaongezewa alama pia, na muda uliopo ni wa lisali moja kuanzia sasa. Haram akamwambia Mansu kuwa anataka aende kwenye chumba mara moja. Wakati anatoka akamparamia huyo askari mkuu wa kifalme, lakini kama kuna vikaratasi vikawa vimeanguka. Askari huyo akamwomba msamaha Grand Prince Juyang. Mansu akazokota karatasi zile na kumwambia hizi karatasi zimeanguka kutoka mfukoni kwako. Akazichukua haraka na kuzificha. Grand Prince Juyang akasema hizi ndizo zile karatasi za asili ambazo zimetumwa usiku uliopita. Muda umekwisha na kila mtu atakuwa amemaliza. Karatasi ziletwe mbele kwa ajili ya majaji kutoa hukumu. Itachaguliwa michoro mitatu, halafu tutaanza na kazi ya Choi Jeong pamoja na Chayang. Basi hukumu ikaanza na Choi Jeong akapata kura 25 nyekundu na Chayang akasomea hukumu yake akawa amepata kura 22 nyekundu. Ikafika zamu ya mchoraji Gangeoni, majaji wakaanza kujadili, mwisho akapata kura 24 nyekundu, na wa mwisho ni mchoraji Chonki pamoja na mchoraji wa mizimu. Kama kawaida, majaji wanaangalia sifa za mchoro pamoja na kanuni kama zimefuatwa. Mchora mizimu akapita kwa kura 29 nyekundu. Hatimaye ikafika zamu ya Chonki. Yeye kachora tofauti na wenzake. Wale wamechora mchoro wa farasi, alafu yeye kachora mchoro wa vipepeo. Grand Prince ya Mionga akajikuta ameanza kupagawa kwa jinsi mchoro ulivyo. Akasema binti kachora vipepeo, lakini vipepeo hao wanaashiria rangi pamoja na farasi. Kwa ufupi, binti kashika mbinu sita za uchoraji. Ulipofika wakati wa kupiga kura, Chonki akaanza kutetemeka. Huku pembeni wanasema fumbua macho mchoraji Chonki. Ikatangazwa kuwa Chonki amepata kura 31 nyekundu, ambao ni ushindi mkubwa kuliko wachoraji wengine waliopata. Haram akasema hongera mchoraji Chonki, najivunia juu yako. Ikatangazwa picha hizo tatu zitapigwa mnada ili kupata mshindi wa kwanza. Kama tunavyozijua taratibu za mnada, hapo sifa huwa ni nyingi sana. Hata mtu akiwa hana hela anaweza kusema kiasi chake ili aonekane kuwa uwezo upo. Ikafika zamu ya mchoro wa Chonki, mnada ukaanza, lakini inaonekana kuwa watu wataki kupanda dao, kila mtu yuko kimya. Grand Prince ya Mionga akaamua kuanzisha. Wale wote waliokuwa wamekaa kimya wakajikuta wanaanza kugombania, mpaka wengine wanaanza kuwa na visirani. Mwisho ikatangazwa kuwa mchoro wa Chonki ndio umeuzwa kwa thamani kubwa zaidi na aliyenunua ni Haram. Hivyo mshindi namba moja wa kusanyiko la Mainjukioni ni Chonki. Haram akasema kusanyiko hilo la Mainjukioni halikuwa maalum kwake bali ni kwa kila mmoja. Grand Prince ya Mionga akamwita Chonki na kumwambia, nimesikia unatamani kufanya ombi ikiwa utaibuka mshindi wa shindano hili la Majikioni. Chonki akasema ndio, ombi langu ni kupata dawa itwayo Chongisimoni kwa ajili ya baba yangu. Na dokta alisema hiyo ndo tumaini la mwisho. Grand Prince ya Mionga akasema kumbe sababu ya kushiriki shindano hili ni kwa ajili ya baba yako. Basi sawa, nimelipokea. Baada ya kila kitu kuisha, tunamuona Ongeone akiingia hapa Majikioni. Mbele yake akamwona Haram, kugeuka anamwona Grand Prince Juyang. Akajikuta akifuata kumbukumbu za kipindi anachora picha ya kifalme. Kutokana na wengi akajikuta akimshambulia. Chonki akawa amefika na kuambia mzee wangu ana matatizo ya akili, hivyo anaomba wasamewe kwa hilo. Na hapa tunamaliza episodi ya 6, tukutane episodi ya 7. Chao.